HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu kipindi cha matuta, mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 imekatika na anakwenda haraka haraka kwa timu zote mbili hizi hapa, kila mtu alifanya vizuri zaidi na walipata kona nne timu hapa ya Espoir, lakini hakufanyia haki, zote zimekwenda nje. Pia na timu hii hapa ya Aigle Noir ilipata kona nne, lakini zote zilikuwa hazina matunda mazuri, na kocha wa timu ya Aigle Noir alikosa nidhamu akatolewa na kadi ya njano. Mpaka sasa hivi tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju, tuweze kushuhudia nani ambaye atakuwa bingwa kwa siku ya leo. Anakwenda mchezaji huyu uzi nambari 6 mgongoni, Raymond anakwenda kupiga penalty ya kwanza. Kipenga kinalia, Raymond, pena nzuri sana, ametulia vizuri kwenye mpira na kuangalia jinsi gani ya kuweza kuvuta pumzi na kupiga, na kweli amekuja kuleta matunda mazuri kwa timu yake hii hapa ya Aigle Noir. Dhidi ya Swedi alishinda hata kufuata pena, hii ilikuwa ni ngumu zaidi, tulizoea ni mtu wa kufuata pena, lakini hii ya leo imekuwa ngumu. Sijui tuangalie ya pili itakuwaje. Na amepanga vizuri Swedi,
Wa kwanza upande wa timu ya Ide
anakwenda Kiza anekaa na Espoir.
mchezaji bora wa ligi daraja wa ligi ya Shabani Cup, ligi daraja la pili chini ya uongozi wa msimamizi huyu wa soka Abe Mayele Kinwa.
Nafasi nzuri, ametulia Espoir, anarudia nyuma. Mchezaji huyu Amanya apiga vizuri, amegonga nguzo, amegonga nguzo. Amanya haelewi alichokifanya Amanya. Penalty nzuri, lakini matunda amekuja ndivyo sivyo, na amegonga nguzo. Na anakwenda mchezaji uzi namba 4 Kashindi, na golini yupo mchezaji huyu hapa goalkeeper Swedi, mlinda mlango huyu usajiliwa kutoka kwenye timu ya Excella. Rudi vizuri nyuma, angalia nafasi nzuri ya kupiga goal! Ni goli nzuri sana, iligonga nguzo, baada ikaja ikarudia ikaingia ndani. Hauwezi ukaamini. Kwa haraka haraka unatoa tafsiri ya kusema inakwenda nje, lakini imekuja kuingia kwenye nyavu. Golikipa alishindwa kuifuata, anageuka nyuma kuonesha nambari kwa mwamuzi Asende. Piga penalty nzuri pale, goal! Golikipa amepangua. Kiza amecheza naye, Kiza amekataa na kutetea timu yake. Ni penalty pili anashindwa. Hii ni fainali ya kibabe. Kiza anakuja kuonesha uwezo wake kama utabiri unaelekea. Igo wanashabikia na kuonesha kwambia hii ni Igo Aigle Noir. Na baada ya furaha kubwa sana na shangwe, anakwenda mchezaji Joshua ozi nambari 3 huyu, ingizo jipya ili baada ya mwalimu kuona maji yamekuwa mazito, akaamua kufanya sabu na kumuingiza Joshua. Kazi kubwa kama ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Tuangalie Joshua ameshindwa pena. Joshua ameshindwa na kuomba kama kawaida yake, ameomba Swedi kumpigia Kiza mkwaju wa penalty.
Baada ya kuona wachezaji wawili wamesha kwenda na kushindwa kufanya vizuri, ye mwenyewe anaiomba aweze kuipiga. Ni penalty ya tatu wanapata, wanakwenda kupiga Espoir. Goalkeeper Kiza uzi nambari 1 anarudi nyuma, piga penalty nzuri, goalkeeper amekataa, anashinda penalty ya tatu. Vibe kubwa kwa mashabiki. Mechi imekwisha, lakini bado inaendelea. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty tatu, wote wanashindwa. Wachezaji wawili walikuja wakapiga pena wakashindwa. Goalkeeper akaamua kwenda kupiga mwenyewe straight, lakini ikawa ni ngumu na maji mazito. Tayari Kiza alimuona na kupangua pena. Pena ya kwanza iligonga nguzo na penalty mbili goalkeeper zote amezishika kwenye mkono wake. Subiri tuweze kuona anakwenda kupiga mchezaji huyu hapa Abedi. Uzi nambari 2 mchezaji wa Aigle Noir anakwenda kupiga pena, na hii itakuwa ni pena ya mwisho. Akiingiza rudi vizuri, cheza naye, goal! Goli nzuri sana, wamechukua kombe tena. Kama nilivyokuambia, Higo hao wakifika fainali inakuwa ni mara chache kuachia kombe. Amini usiamini, wanachukua kombe awamu ya 5. JRS mabingwa ni Aigle Noir kutoka kwenye kijiji cha F3 aidha E3 zone ya 7. Vibe unaiona ni kubwa sana, wanajiita Eagle. Furaha aina yake, furaha aina yake, furaha iliyoje wanayopeleka nyumbani. Baada ya dakika 90 katika 0-0, wameamua kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, na vibe unaiona hiyo hapo. Espoir wanaiaga shindano baada ya kushindwa mikwaju tatu ya penalty. Bwana, hii hapa ni Higuain Media. Mimi ni J4G, nilikuwa na Matampi. Tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.